Hivi wewe mbona unajiona mpana sana kama mtoto aliyomaliza unyago?
Asa kwa nini nisitambe? Wakati huu ndo wakati wangu. Mi plate namba mpya na wewe plate namba ya zamani, plate A.
Yaani wewe ungezaa humu ndani ungetutia jakamoyo, lakini Mungu anajua
Eti kuzaa. Asa mimi na wewe tofauti yetu nini? Wewe umepewa nyumba na mimi nimepewa nyumba. Wewe una gari na mimi nina gari. Na mume ni naye na ninatamba naye. Sasa hapo tofauti yetu nini?
watoto ni zaidi ya vitu. Mpaka uwe na jicho la tatu ndio utaliona hili.
Bwana mimi sina shida ya kupata hao watoto. Yaani ningekuwa mimi kupata watoto, yani ningekuwa nimepata zamani sana. Au basi hata ningeweza kumpata kumbambika. Unaionaje hiyo?
Umeshamaliza kufanya usafi chumbani?
Ndio.
Angalia, nimekutumia pesa.
Asante sana madam, ndio maana nakukubali sana.
Usijali. Sasa nenda sasa hivi, au ameingia chumbani kwake?
Atakuwa anaelekea swimming yake, ndo mida yake hii.
Akitoka tu wewe nenda.
Alafu usiniulize chochote. Leo jioni nikikuletea chai hakikisha unywe. Usije kusema sikukwambia.
Wewe
Usiniulize chochote. Fanya nilivyokuelekeza.
Hey, Samir. Vipi? You good?
Yeah, I'm good. I'm good. Niko sawa kabisa. Naona leo ndo umekuja na mgeni wetu.
Yeah, ndo nimemleta leo kama tulivyokubaliana.
Good morning, boss.
Good morning mrembo. Karibu sana. Ukitoka hapo nje, upande wako wa kushoto kuna mlango. Ni ofisi ya HR wetu. Nenda pale mwambie Samiri ndo ameniagiza nije hapa. By the way, ana taarifa zako tayari. Sawa? Kwa ukienda atakupa taratibu zote za kikazi na utaanza kazi rasmi leo.
Shukrani sana boss.
Karibu. Lakini pia usijali kuhusu kuanza katikati ya mwezi. Mimi nitakulipa mshahara wako mwezi mzima. Sawa?
Asante.
Karibu eh?
Amina, be free, okay?
Kwa hiyo wewe ndio wafanyakazi wako wote unaangalia namna ile, si ndio?
Hamna, sio hivyo bro. Ninachotafakari hapa ni kitu kimoja tu. Kuna watu wana bahati sana duniani, unajua. Sana. Hebu take a picture. Mdada analetwa ofisini na mtoto wa mkurugenzi. Haijaishia hapo. Anavutiwa kiti ili aweze kukaa. Bro, hiyo si bahati hiyo? Unajua sio kila mtu anayo hiyo.
Hayo majungu sasa. Ndugu yangu, hayo majungu unajua. Listen. Unajua yule dada ana shida sana ya kazi. Alafu anaishi na mamake mzazi. Kwa hiyo kuna ubaya kumsaidia?
Hamna. Hata hivyo nilikuwa nakutania tu, sikuwa serious.
Come on, Samir. Acha utani.
Karibu sana bro.
Ah, asante, nimefurahi.
Natarajia kukuona tena hapa wakati mwingine.
Inshallah.
Inshallah. So, mimi nilikuwa na kikao na watu hapa, lakini nashukuru Mungu tumemaliza salama. So acha nirudi ofisini kwangu nikaendelee na shughuli zingine.
Sawa.
Kwa tumsubiri.
Naanzaje kwa mfano? Haiwezekani. Alafu kuna kitu nitakwambia.
Okay?
Nikisema nitakwambia.
Karibu sana.
Ya, asante sana.
Halo, salamu alaikum. Nimeitikia wito, uliniambia nikupigie simu.
Oh, najua kiu yako kubwa ni kutaka kuona Imran awe CEO wa kampuni ya Zuberi.
Umejuaje kuhusu hilo? Na umejuaje na mtoto anaitwa Imran?
Hiyo ni stori ndefu, ila kiufupi iko hivi. Mimi nipo tayari kukusaidia kwa vile nipo kwenye bodi.
Sasa utapata nini Imran akiwa CEO?
Sitaki chochote, nataka kukusaidia tu.
Sio kweli. Wewe hunijui na mimi sikujui. Namba yangu utakuwa umepewa na babangu mdogo kipindi kile umekwenda kijijini kwetu.
Na hicho ndicho kinachonifanya nikuone kama ndugu yangu hapa mjini.
Kama hivyo ni sawa. Sasa mbona hujawahi kuja kunisalimia hata siku moja?
Kazi zangu tu, na kuwa nje ya Dar es Salaam muda mrefu kama hivi. Unaona sasa, tunaongea sipo hata Dar es Salaam leo.
Basi sawa, inshallah. Ukirudi usisahau kuja kunisalimia.
Sawa dada. Na pia zingatia tuliyoyaongea ni kati yako wewe na mimi tu.
Sawa kakaangu, usijali.
Mamdogo,
Unafanya nini hapa?
mimi natakiwa nikuulize leo unafanya nini hapa?
Mimi kuna rafiki yangu nimekuja kumuona mara moja, anafanya kazi hapa.
Oh, kumbe. Basi sawa, karibu.
Wewe unafanya nini hapa?
Mamdogo, mimi nimeanza kazi leo hapa.
Umeanza kazi hapa?
Ndio. Yaani mamdogo, nilivyo fight kupata kazi hapa, nimepata kazi bila hata kufanya interview. Huwezi amini. Mbona kama umeshtuka mamdogo? Kuna shida? Shida.
Hapana, hapana. Mimi nijua tu nimekosea ofisi lakini
Pole mama wangu, wala hujakosea. Ni mimi mwanao Amina, sasa hivi nimepata kazi.
hamna shida.
Sawa, kwani rafiki yako anaitwa nani?
Umeniuliza?
Nimekuuliza rafiki yako anaitwa nani mamdogo, ili niweze kumjua angalau utanipate mtu wa kuongea naye, maana mimi hapa ofisini ni mgeni.
Achana naye. Tena mtu mwenyewe ametoka kunitumia message sasa hivi anasema kwamba Amehama hapa, yuko jengo la pili. Ndio anakofanya kazi, saizi afanye kazi tena hapa.
Kwani mlikuwa mjawasiliana?
Si unajua tena mambo ya kizungu, nitaka kumfanyia surprise lakini.
Amekusurprise yeye.
Ah, kwa hiyo.
Haya, mama mdogo, karibu.
Hivi kwa nini zamu ya kulala imevurugika humu ndani? Nimelala peke yangu karibuni wiki nzima. Kwa nini?
Hata mimi ni mke tena wa halali kabisa. Halafu zamu ni zamu tu.
Kwa hivyo ukiwa mke wa halali ndio zamu ibadilike, si ndio?
Mnaongelea zamu. Sasa mimi hizo zamu zenu wala hazinihusu kabisa. Ninachojua mimi ninapomhitaji mume wangu nampata kwa wakati.
Na hapo ndo tatizo lilipoanza.
Na wewe tangu uingie nyumba hii amani imekosekana kabisa. La?
Amani? Nani kawaambia nyie eti sijui amani inaletwa kwa kupangwa kwa zamu sijui vitu gani? Amani inakuja tu pale unapomfurahisha mwanaume.
We! Shika adabu yako na usithubutu hata siku moja kunifundisha ndoa, mjinga wewe.
Alafu wewe mjinga usiyejitambua, unajikuta nani wewe? Unatuonaje sisi? Eh? Unatuona wajinga, si ndio eh? Ala, muangalie vile.